Bara na visiwani, tushanyamaza vilio wala hatuna utani. Leo tuko uwanjani tunatoa shukurani. Kaleta maendeleo Rais Baba Huseni, kaleta maendeleo Mheshimiwa Dokta. Hongera Rais Mwinyi kwa kazi uliyofanya kutekeleza ilani uliyotumwa na chama. Wengi wao hawezani kwamba yatawezekana. Leo tuko uwanjani, mambo mengi twayaona, sina maendeleo.
Ah, hadongo vipi?
Na vipi?
Naona kumpenjewa.
Tena napenjewa kama niliyepikiwa futari ya batata.
Ka, hambona na hapa hivi? Naona munzichukua bati munkujazia za hapa. Haya kwa lipi?
Ya hewe hasa watafuta cheko. Na mie nakwambia tena, wale wazee waliosema kwamba mwenye macho haambiwi tazama, mie leo nasema taa. Utamwambia kipofu tazama wakati ushajua haoni. Sasa basi, wewe una macho kamili, nakwambia tazama tena kwa makini sana.
Nakwambia je, mimi hapa naona munchukua bati munkujazika hapa, tena munaika na senenge hii. Mwataka fuga mbuzi?
Yahe, zile si bati, zile ni sola.
Soda?
Kumpenje wangu we? Nakwambia tena ile ni sola, sola. Ule ni umeme maalumu.
Haka mbona sola munkuja chukua, munzichukua sola munkujazika huku mwituni. Naona hapa na majumba. Jamani, yeye muharibifu.
Sikiliza, ule una matumizi ye. Ushaona? Ule umeme ule una matumizi ye, na matumizi makubwa ni kwa ajili ya kupandisha maji pale. Ushanifahamu? Hii lengo ni kupunguzia bajeti ule umeme wa ZECO, kwa sababu tukubali tukatae, umeme saizi unzidi wa nguvu.
Uzidi wa nguvu, asalala. Kautia kidole kahumba patika ukafa.
Wewe kazi ni ubishi tu, lakini nakwambia kwa kasi aliyokuja nayo Dokta Mwinyi ya maendeleo, kuna viwanda na mambo mengine, umeme matumizi yake ni makubwa, yatokezea muda mwingine wapungua nguvu, ndio maana wakuta wazimwa wawashwa, na ukizimwa utasikia walimwengu wanchomoka, watukatia kusudi, wataka tuharibie biashara zetu, kumbe aka na wao ZECO hawataki kwamba ukate ovyo ovyo, kwa sababu ukikata na mapato yapungua. Ushanifahamu, eh? Yatokezea sana. Na kumbuka kipindi kimoja ulikuja tokea hapo Mkumburu, kuna dagaa alikwenda likata pande la waya butu zima, akikimbia nalo. Wiki nzima ilikuwa tu gizani, ikawa twanywa maji ya mto na viluilui mpaka tukaja tukatengenezwa kujaoneka dagaa fundo anakibutukia waya.
Dongo kunzidi Ramadhani voi.
Kweli. Sasa patakapokuwa na vitu kama hivi, umeme hata ukakata mwezi nzima, mbadala si uko, tutakunywa maji safi na salama kabisa, wala hakuna wasiwasi.
Sawa, usimalize maneno Dongo. Kwa hayo maelezo tu ne yanitosha, maana ilikuwa sijui, lakini sasa najua. Na kwa haya mambo aliyoyafanya, mie nampongeza mkurugenzi Mama Salma Muhamedi.
Mama Salha.
Kumbe Salha. Mama Salha Muhamedi Kasimu. Huyu ni mkurugenzi wa ZAWA. Kafanya mambo mengi mazuri. Lakini pia nawapongeza wafanyakazi wote wa ZAWA kwa ajili ya kulisimamia hili.
Pongeza.
Lakini pongezi zangu zaidi.
Ndio.
Nampongeza Rais Mama Samia na Rais Dokta Mwinyi kwa mambo walioyafanya, kwa sababu hawa wasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kabisa, kama unayejua.
Na tena nakwambia mara hii, Mama Samia na Dokta Mwinyi mpaka fainali.
Aka, mpaka fainali vipi? Sema tu mpaka Ikulu, lazima ujifiche fiche, hakuna cha kuficha hapo.
Ndio hivyo hivyo Ikulu.
Yaani tuseme Mama Samia na Dokta Mwinyi
mitano tena. Jamaa, je, hamkubaliani nalo hilo? Mama Samia na Dokta Mwinyi? Mitano tena. Pia hiyo ni swaumu. Changamkani kwa sababu hawa viongozi wafanya mengi mazuri. Tulipoambiwa yajao neema tupu, basi neema hii hapa. Hii neema inja.
Sasa tupeleke maombi yetu kwa Dokta Mwinyi. Kila ambapo pana kisima cha ZAWA, basi hivi vitu ni muhimu sana, kwa sababu ukikata ule mbwi, chuma chafanya kazi. Tena wafanya kazi kuanzia saa 2 za usubuhi mpaka saa 11 za jioni. Hapo tena watatiwa kazi yao ZECO. Unaona?
Wajua, mimi wakati nashuka gari pale, naona mkusanyiko wa watu. Nasema ngoja nde kwanza kunani huko. Tanaja hapa. Naona watu wankushanya na kikundi, mara wenda huku, wenda huku. Wale ilikuwa wafanya nini wale?
Aka, ilikuwa pale kwa jiwe la msingi. Ya, na aliyetuwekea jiwe la msingi ni Mheshimiwa Kaduara.
Kaduara.
Kumbe yule baba ndiye aliyeka jiwe la msingi hapa. Ka, yule mzee, yule baba yetu afanya kazi
sana, tena kwa anavyopiga mwingi. Kama ni mchezaji wa mpira, namfananisha na mchezaji mmoja wa hivi vilabu vyetu viwili vibuma hivi, yupo
William Panzu huyo?
Sie, sie huyo. Ayu atokea pale kijani na njano.
CCM.
Yule Yanga Afrika. Pako vizuri yule.
Na wewe kwa Yanga.
Basi, tukampe mkono baba.
Messi sibishani na wewe. Kwa hiyo jezi uliovaa.
Ina maana.
Sawa, twenzetu tukampe mkono mgeni rasmi, tupate iftari yetu.
Asante sana. Haya bwana.
Jamani, msione nakohoa, nimepenjewa. Asante.